Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Kwanza hapa nitakiwa nipate energy drink.
Leo sijui kama mimi najua leo mazoezi uko pala, unabeba maji yako mkononi yanatosha. Hiyo begi unaweka.
Ah, ndugu yangu, haya mambo hayana uzoefu.
Pole pole shama, pole pole mwana, pole.
Mariam, unalionaje zoezi? Kileleni tutafika kweli?
Kwa nini?
Kama mfano kwa leo tu ni mazoezi, lakini watu mko hoi. Vipi kuhusu kileleni?
Kuwa hoi na kilele ni vitu viwili tofauti. Kilele na unene ni vitu viwili tofauti. Tutafika, sio tatizo. Kuchoka lazima, lakini tutafika.
Mazoezi umeyaonaje?
Mazoezi mazuri, kuhamasisha ni kuzuri.
Unalizungumziaje zoezi? Inaelezwa kwamba ni mvuke unaoona hapo ni ile ya kwanza ya mlima, kwani mlima Kilimanjaro hadi ufike juu una layer 5. Kwa hiyo mvuke huu unatokana na layer ya kwanza. Hapa ni waandishi wa habari wakiwa wanaendelea kupandisha katika mlima huu.
Kwa hiyo tunayo furaha kwa ajili ya safari hii ya Kili Challenge, lakini kitu cha muhimu ambacho napenda kusisitiza ni kwamba katika industry nzima ya utalii au ya upandaji wa milima tunasisitiza usalama kwanza. Kweli leo tunafanya tu mazoezi kutoka base ya hoteli yetu mpaka kwenye geti la mlima Kilimanjaro, lakini njiani lazima tuhakikishe kwamba tupo salama. Kwa hiyo ninasisitiza kwamba utembeaji wetu uwe na umakini, kwa sababu bado tuko kwenye vijiji vya Marangu ambavyo magari yanakwenda kwa kasi, na tuhakikishe pia tunatembea upande mmoja. Na baada ya muda fulani maguides ambao tuko nao kutoka Asante Tours, rafiki yetu Bruno pamoja na Godfrey watakuwa wakituelekeza mida ya kusimama na kuregroup, kuhakikisha kila mmoja yuko salama na kuendelea. Upandaji wa mlima unahitaji vitu vinne ambavyo ni vya msingi ukiwa physical fit. Cha kwanza ni kuhakikisha unakunywa maji ya kutosha zaidi ya lita 3 kwa siku, lakini minimum lita 2 kama umeshindwa kabisa. Najua kwa wengine ni ngumu, lakini hakikisha pia unakula chakula cha kutosha, maana baada ya mita kama 3700, 3500 unaweza kupoteza hamu ya kula. Pia unashauriwa kutembea polepole, usihakikishe unatembea pumzi inakatika kwamba huwezi kuongea huku unatembea. Hiyo inamaanisha unaenda kwa kasi. Wapunguza mwendo, hakikisha ile ratio yako, ile hali yako ya upumuaji na moyo inaendana. Alafu kitu cha mwisho, hakikisha unapumzika. Muda tunaotoa kupumzika kama huu, pumzika, sio unaendelea tu kwenda. Na kikubwa kusisitiza team kwamba ile togetherness, kwamba sio mimi ni wa Ilala, mimi ni wa Bagamoyo, mimi ni wa huku. Hapana, togetherness. Kimsaidie kila mtu, hakikisha kila mtu anakuwa salama. Ukimwona
Subscribe MCL Digital.